Kidogo tu. Haya. Nipeleke salamu Nambale nikirudi. Na mnajua huko kweli? Mjajua, si ndio? Nitaambia Shinali vile Mary amesema ni jirani, mkikuja hapo Nambale ndio gate ya kuingia Teso South na unaenda Uganda, si ndio? Sisi tumekuja leo kuona furaha ya Ikolomani. Muko na mjumbe ambaye ako na marafiki. Hana maneno, si ndio? Ni mpole vile mmemuona, si ndio? Na yeye pia ndio mwalimu wangu wa kisiasa. Mimi naitwa Geoffrey Mulanya kutoka Nambale. Na serve term yangu ya kwanza. Marafiki ambao wamenishika mkono na wanafanya mimi nifanyie watu wa Nambale kazi ni Mheshimiwa Shinali hapa. Pigia yeye makofi. Anafanya kazi kwa utaratibu na nimeona vile amepanga wa mama kwake. Hata mimi nitaenda kupanga wa kwangu, si ndio? Tembea uone mengi, si ni ukweli? Sababu walisema huko kwetu Busia tunasema ile ng'ombe ya maziwa hainanga kelele, si ndio? Hata ukifuga hapa haina kelele, utaisikia. Lakini kale kamejaa kupe kila saa kanapiga kelele mchana yote. Si ni ukweli? Hata uongozi ni hivyo hivyo. Kiongozi ambaye atakupeleka mahali utamsikia akitukanana. Kazi yake ni kukaa kufikiria vile atajenga watu wasonge mbele. Lakini kuna viongozi kazi yao ni matusi. Akiamuka hata ukimuona kwa TV akiongea, anaongea ni kama anapigana na mtu. Na ako tu kwa TV anaongea. Si ndio? Sasa sisi kama mimi na mwenzangu Innocent, sisi tuna serve term ya kwanza. Tumefika bunge, Innocent amekuja na ODM, mimi nimekuja independent, tukaambiwa hatuna shares, tumetoka magharibi. Tuliambiwa. Sasa tukashindwa, sasa vile hatuna share. Na tumeambia watu wetu mambo mingi, tumeagiza maendeleo. Ndio sasa ikawa mambo ni ngumu. Ukijaribu kutafuta maendeleo unaambiwa wewe unatoka Western, hauna share kwa serikali sababu ulipigia Raila Amolo Odinga. Mnasikia? Lakini rais alipenda inji, akaambia mzee Raila kuja tufanye kazi pamoja. Ndio sababu Oparanya sako ndani. Lakini ule mwingine alikuwa hataki kuona mtu mwingine. Anasema mlima ndio imesimamisha rais. Lakini rais hakutaka ukabila, hakumsikiza. Sababu ya hiyo chuki, wewe unataka ukule peke yako ushibe. Kenya ni yetu yote. Sisi wote tunalipa ushuru. Na ndio sababu sisi kama wabunge tuliamua tukasema watu vile hatuna shares, mtu mwenye hana shares aenda afungue kampuni yake ya shares huko kando, na umesikia hata ile kampuni amefungua ni kampuni ya ukabila tupu, si ndio? Inaitwa aje? Ati Democratic Divide Community Party, DCP. Umesikia? Hata amechukua kijana wetu ule wa kelele tu ati ndio deputy party leader. Si mnaona huyo kijana? Huyo kijana amekuwa senator hapa. Kuna kazi gani atafanya hapa? Si mlikataa kama governor? Sasa ati ndiye deputy party leader. Sasa ukiangalia hapo, hiyo shares tumeambiwa tayari sisi tuko na share ngapi hapo ndani? Si ndio? Uongozi wa nchi uko hapa karibu. Na sisi kama watu wa mkoa wa Magharibi tumelala tukiota tukiwa namba 2 kwa idadi, ati siku moja pia tutapata. Lakini iko hapa, transformer yake iko tu hapa Sugoi. Kutoa stima hapa tulete Kakamega hapa itakuwa ngumu. Lakini tukiirudisha huko kwa mlima itafika hapa siku gani? Watu wetu, mko tayari kuteremka huko tena? Tafadhali tukae, tuache vitina, tu support rais wetu. Maendeleo ile Mheshimiwa Shinali ametaja hapa, Mheshimiwa Shinali hangefanya kama haikuwa mkono wa rais kumshika. Na Mheshimiwa Rais angekuwa mtu wa vitina, hangefanya asikize mwelekeo wa Raila Amolo Odinga, ambie Shinali awe chairman wa komiti ya trade ambaye ni komiti kubwa sana huko bunge. Mmesikia vizuri? Na hiyo yote ni maendeleo inakuja hapa kwetu. Wanasema huko kwetu, atukisema ng'ombe ziko pale, Hesabu yako ni ngapi hapo ndani? Si ni ukweli? Ama mnasema aje hapa Ikolomani? Si ni hivyo? Sasa mtu mwenye anataka kutuhesabia mambo ya kwake na sisi hatuna share huko, sisi tawe. Si ndio? Hatuingii hapo. Hapo kuhaire, si ndio? Wacha tuone kura rais kama iko, beba mkono. Mama Ikolomani. Si ndio? Mheshimiwa Faruku amewauliza. Rais akiwa naibu wa rais alikuja hapa mara mingi. Nationali akaconfirm. Si ni ukweli? Lakini huyu mwingine akiwa makamu wa rais miaka 2 aliaifika Ikolomani. Sio inathibitisha kwamba hamuna share kwa roho yake? Si ndio? So kwa hivyo tushikane, tuhakikishe kura ambayo inakuja, tuache ukabila, kitu tunataka tujenge taifa. Mheshimiwa Mugabe ameongea mambo ya barabara. Sisi ndio tunatumia barabara hii kutoka Nairobi kwenda Malaba. Saa hii ukitoka hapa kwenda Nairobi, huwezi panga kama kitambo tutaenda na ukitoka hapa utafika jioni. Siku hizi unaweza fika Kimende unalala hapo paka tena ndio ufike Nairobi kesho kutwa. Si ni ukweli? Sasa sisi tunaumia, lakini wenzetu sababu wanajua hao wako na shares, wanakatalia sababu hao ndio mlima. Wamejenga barabara imefika kwa mlango yao, wakitumia masaa 2, sisi tunatumia masaa 24 kufika kwetu. Na tunataka tudanganywe hapa. Hiyo ndio tunasema hatukubali, si ndio? Mtapanda hiyo gari kweli? So kwa hivyo tuangalie, tushikane, tuwashike viongozi wetu. Sisi vile tuko, tuangalie barabara moja, rais atuongoze, na wakishikana Raila Amolo Odinga, tukiwa kama eneo la magharibi, yale ambayo ilikuwa inaenda pande ile pia sisi pia tutaleta hapa by force by 210. Si ni ukweli? Usidanganywe hapa na mambo mengine. So kwa hivyo leo ilikuwa tuna harambee. Mheshimiwa Shinali ni rafiki vile nimesema, na ni mwalimu wangu wa kisiasa. Aliniambia jana na nikasema lazima nifike hapa. Hata mimi nimekuja mbio ning'arishe wa mama wa Ikolomani, si ndio? Mko tayari kung'ara? Acha ni yangu kidogo hapa, niko na 100,000.
Huyu mheshimiwa wa nampongeza yeye, akifika Nambale asalamia watu. Sijasikia mkimsifu yeye kwa makofi na vikelekele. Hawa ndio viongozi ambaye wanataka Kenya iungane, si ndio? Asante sana mheshimiwa kutoka Nambale. Wa mwisho ndio tuite mama wetu wa kaunti hapa pia,